Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kurudi salama salimini kwa kufikia leo hii tuna afya njema. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumeipanga vizuri na mchezo Jumamosi nadhani Zanzibar, mashabiki wetu tutaweza kufurahi na waitokeze kwa wingi sana.
Pressure kwenu kama wachezaji imekaaje ukizingatia mmepata ushindi wa goli moja ambapo kwenu mmechukulia kama sio ushindi ambao mkubwa?
Pressure ni kubwa kweli, yaani kwa sisi wachezaji mpaka nje kwa mashabiki, kwa sababu goli moja na ugenini na tulideserve kupata magoli zaidi ya moja. Ndio pressure inakuja hapo, lakini tunaomba mashabiki kwamba wasiwe na wasiwasi, waondoe pressure. Zanzibar wataenda kufurahi.
Na ninyi kama wachezaji pengine mkikaa pamoja kuelekea katika mchezo huo mnazungumza kitu gani?
Tunahamasishana kwamba hakuna chochote zaidi ya kuweza kufunga magoli mengi na kuweza kupata ushindi kila mechi. Hicho ndio kikubwa kwa sisi wachezaji. Ndio maana kila mechi ambayo tunacheza tunajituma kwa 100% tuweze kufunga magoli mengi na kuweza kupata ushindi.
Na wewe kama kapteni, kocha pengine amezungumza na wewe ama wachezaji wengine katika kuhakikisha kwamba wanawajenga sawa kisaikolojia kuelekea katika mchezo huu?
Ndio, tumezungumza sana, tumezungumza na mwalimu kwenye kikao na tumekaa sisi kama wachezaji. Ni kweli, lakini kila mmoja anakupa sababu yake ni hivi na hivi kwamba labda akatoka timu ya taifa, safari mpaka afika pale, uchovu ule, lakini tukasema kwamba wenyewe kwa wenyewe tumesameheana, ishapita yale, sasa hivi ni akili yetu, nguvu yetu ni kuelekea Zanzibar na kuweza kupata magoli mengi zaidi kila tukipata nafasi.
Sawa. Beka, tukiachana na mchezo hapo kesho kutwa, tutazame timu ambayo ulikulia kabla hujaenda African Sports na timu ambayo ulikulia ambayo ilikulea. Pengine wewe kama mchezaji hujatamani kumchukua mchezaji mmoja kuweza kumsaidia aweze kuja kutambulika katika ligi?
Hamna, wachezaji wengi tu mbona nawasaidia. Wanapata na uwezo wa kuwasaidia nawasaidia, na wengi mpaka pale wametoka, wapo wengine wapo Coast nadhani, kama Wasemfuko katoka timu ambayo mimi nimelelewa, wakati tunacheza pale alikuwa mdogo sana. Yupo Chuma golikipa yule na yupo Makisiki, wapo wachezaji wengi sana wanacheza pale.
Na wote walipita kwa nguvu yako wewe?
Wote walipita kwa nguvu yangu, na hata kama hao hawajui, lakini mimi pia nipo katika 100% pale kuongea na watu wa pale, sababu mimi nimetoka pale, nilikuwa nauza pale, kwa hiyo hata maisha ya pale yanakuwa rahisi kwangu.
Sawa, na safari yako kutoka African Sports kwenda Coastal Union kuja Young Africans. Wakati unatoka Coastal Union tuliona kama unahitajika na timu mbili, Young Africans lakini pia kwa upande wa Simba. Wewe kwako mchezaji, pressure ilikuwaje? Ukiamka unaingia huku Beka kavalishwa jezi ya Simba, ukija huku kavalishwa jezi ya Yanga.
Kwa hiyo lazima kuna pressure, maana nilikuwa ndo mchezaji alikuwa nipo mchanga na natoka Coastal, nipo Coastal na vilabu vingi kwa vinanihitaji hivyo viwili vikubwa. Lakini nashukuru na meneja wangu ambaye Kasamusa aliniondoa pressure, akasema cheza kwanza mpira, mambo mengine yote niachie mimi, na kweli yote nimwachia yeye, kwa kila kitu timu zote kwanza ongea na yeye. Kwa hiyo mimi nilikuwa nipo nyuma tu ya pazia kwamba mpaka mwisho nikaambiwa saini hapa, makubaliano ambayo tumekubaliana basi ningeweza kusaini.
Kwa hiyo wewe kama mchezaji, kuna timu ambayo ulikuwa unaitamani zaidi kucheza ama ulikuwa unasema timu yoyote ambayo itakuja na ofa nzuri mimi nitaenda kucheza?
Hicho ndio kikubwa, sababu mimi mchezaji natafuta maisha, kwa siwezi kupenda kitu ikiwa napata maslahi madogo. Mchezaji anataka maslahi makubwa, kwa hiyo nikamwambia ikifika kitu ambacho tumekubaliana basi mimi nasaini.
Na Bakari, tunafahamu pia wachezaji wanaocheza yani ni mashabiki wa timu zao. Hivi huwa inawezekana labda mchezaji ni shabiki wa timu fulani lakini akaenda kucheza timu nyingine akahamishia mapenzi kwenye timu ambayo anaenda kucheza kutoka kwa timu ambayo alikuwa anashangilia?
Kwa wachezaji wengine anawezekana kuwa hivyo, lakini kwa upande wangu mimi hapa huwaga mapenzi yangu naelekea kwa timu ambayo imenisajili. Yaani ndo nahamishia pale kwa sababu ndo kaona umuhimu wangu, kaona kwamba nafaa kucheza pale mpaka nisajili. Kwa hiyo mapenzi yangu yote nahamishia pale kwa 100%. Sina timu ambayo ninaipenda wala zaidi ya hiyo ambayo nachezea.
Okay. Na tukitazama wachezaji ambao washapita Young Africans, tuzungumzie sana kwa upande wa walinzi, nafasi ambayo wanacheza. Mfano kama John Mwansasu lakini kina Cannavaro. Ni mchezaji gani ambaye unamkumbuka sana na pengine unapenda kufuata nyayo zake?
Cannavaro.
Cannavaro. Kwa nini?
Na nilikuwa pia namuona yeye anavyocheza, kwa hiyo napenda kufuata nyayo zake pale alipoishia yeye, mimi naweza kuendeleza.
Ni striker gani wa ligi kuu ambaye huwa anakupa ugumu? Unasema, nikikutana na mtu fulani huwa napata tabu sana.
Charles Lafia.
Lafia. Wanakupa ugumu gani Charles?
Jinsi anavyocheza tu basi ananipa ugumu. Kwa sababu wote wanakuwa uwe timamu 100%.
Wewe kwa legelege tu basi na anaweza kukutoa nje.
Kwa hiyo Ilanfya popote pale alipofahamu kwamba huwa anakusumbua sana.
Ndio kuona yani ndio kuna changamoto siku nitakutana naye.
Ulishawahi kumwambia?
Sijawahi kumwambia.
Kwa hiyo ni exclusive kwake.
Kwa saizi ajui.
Sijawahi kumwambia.
Sawa, lakini tukiachana na hilo, pengine pale ambapo unafanya makosa ambayo yanaigharimu timu, wewe kama mchezaji huwa unajisikia vipi?
Kwa mchezaji yote lazima ajisikie vibaya, lakini kwamba haina budi, ilishatokea. Kwa hiyo kama wewe mchezaji utakuwa usiingie unyonge, utakuwa upambane timu yako ipate kushinda. Lakini kwamba umefanya mistake basi hamna binadamu ambaye mkamilifu 100% asikosee duniani, hakuna. Lakini unapokea changamoto jinsi zinavyokuja unazipokea hivyo hivyo.
Ni tukio gani pengine ambalo unalikumbuka katika mechi ambayo ushawahi kucheza dhidi ya mtani Simba?
Tukiomba bao zuri.
Lolote tu, zuri, baya.
Mimi tukio pale nakumbuka ile tulifunga goli moja, alifunga goli Zawadi Mauya. Alifunga goli Zawadi Mauya, lakini maarufu kapata Mzee Mpili.
Ilikuwaje hiyo?
Alifunga goli Zawadi. Lakini wote wanajua kama Mzee Mpili kipindi kile ni kwamba mimi nina watu, umaarufu akapata Mzee Mpili.
Kwani yaani man of the match alikuwa ni Mzee Mpili.
Mzee mpira.
Kuliko Zawadi Mauya. Yaani sifa alipata mtu mwingine kuliko mtu alifunga goli.
Bakari, ni kiwanja kipi ambacho umekuwa ukitamani ambacho kimekuwa kikikupa shida sana katika labda viwanja vya mikoani? Maanake wengi tumekuwa wakisema kwamba viwanja vya mikoani vimekuwa vinawasumbua sana, hususan nyinyi timu kubwa mbili ambazo mmezoea kucheza Dar es Salaam.
Labda kwa upande mimi hapa naisema upande mimi hapa. Sababu nimetoka timu ya Coast. Ya tokea na timu yetu achezea kwa Tanga pia uwanja wake pia sio mzuri. Kwa hiyo mimi viwanja vibovu pia nimevizoea. Kwa hiyo mimi nitakapoenda sehemu yoyote kwa mimi ni sawa tu.
Okay, Beka, tunafahamu kwamba Simba na Yanga ni mahasimu. Nyinyi kama wachezaji mnapokuwa nje ya uwanja, huwaga mnapata yaani nafasi ya kukaa pamoja, kuzungumza, kupiga story, ama huwa mnaogopa labda pengine mtaambiwa mnaihujumu timu?
Hamna masuala mpira ukishaisha nje ya uwanja huko kunakuwa na tutakuwa ni ndugu na ni marafiki na tunakaa tunaongea, sababu mpira ukishaisha kuna maisha baada ya mpira. Nani atajua, hujui nani atakuja kusaidia baadaye. Kwa hiyo uhasimu wa Simba na Yanga usiuingize katika maisha mengine ya baadaye. Kwa hiyo tunaongea na wachezaji wetu vizuri na tunakaa kama ndugu tu.
Ni mshikaji gani wako ambaye uliwahi kusoma naye pengine ulikuwa unamjua anajua kabisa mpira, yaani mpaka sasa hivi ukimkumbuka roho inauma unatamani umuone, yaani pengine akicheza mpira?
Ambaye kutoboaga yani.
Hajatoboa. Asante.
Anajihusisha na nini sasa hivi?
Sasa hivi nadhani ipo Iringa huko, sijui pia anajishughulisha na nini, lakini alikuwa anajua sana mpira. Naweza nafasi kama yangu.
Okay. Beka, wewe ni mfuatiliaji wa mechi za nje?
Naangalia.
Kuna beki anaitwa Sergio Ramos, lakini pia kuna Martin, Paul Martin anacheza AC Milan. Ukichukua mabeki wale wawili utapita naye wapi?
Sergio Ramos.
Kwa nini?
Ndio mtu anatuma mazoezini, kwa mtu ambaye anavutiwa naye sana.
Sawa. Pengine unatamani kuja kuona mtoto wako akicheza mpira kama wewe?
Sema inshallah, hauwezi kumpangia Mwenyezi Mungu kipaji atakachompa. Anaweza anacheza mpira lakini yeye aka mwimbaji huko. Au mimi nacheza mpira yeye aka nafasi ya jeshi au polisi. Kwa hiyo kama atatokea na kipaji cha mpira nitamuendeleza, kama atatokea na kipaji kingine pia nitamuendeleza.
Hebu zungumza na mashabiki wa Young Africans kuelekea katika mchezo wao hapo Jumamosi.
Tunaomba tu mashabiki zetu kwamba waje kwa wingi Zanzibar, wajitokeze kwa wingi na wasikate tamaa, wala wasikate tamaa timu yao. Sisi tunakwenda kupita katika hiyo mzunguko wa pili na magoli mengi tu.
Okay, twende.
MWAMNYETO, kawaida binadamu huwa anabadilika. Unapokuwa na mafanikio kuna vitu huwa vina change. Ushawahi kujifananisha wewe wa MWAMNYETO sasa hivi na kipindi kile hali tete ya kiuchumi?
Upotee yani.
Ndio wanitafuta.
Amna MWAMNYETO yule na huyu ni sawa sawa. Ndio maana hata nilipotoka Tanga kuja huku na watu rafiki zangu wao nilikuwa nao ndio tumekuja na huku. Kwa hiyo tokea nipo nao wadogo tuwasoma mpaka tumeweza timu moja sote, mimi ndo nikafanikiwa kupata mafanikio. Kwa hiyo nipo nao mpaka sasa.
Hujanielewa swali langu. Binadamu huwa tunabadilika kutokana na maisha ambayo tuko nayo. Ukiwa huna kitu, hali ya muonekano na maisha yanakuwa tofauti kabisa. Ushawahi kumuona MWAMNYETO wa kipindi kile sasa hivi ukamwonea hata huruma?
Ndiyo, nishawahi kumuona.
Alikuwaje?
Ndio sema kwamba alikuwa sina kitu, sema kwamba sina kitu, lazima vitu vingine viwe tofauti na sasa hivi.
Kwa hiyo ulianza kuzeeka sasa hivi kama kijana.
Hata yeye kaanza kuzeeka kwa kijana.
Mwamnyeto,
Na wakati huo Mwamnyeto, unapokuwa unajitafuta hali ngumu, lazima pia kwenye mahusiano unapitia. Kuna watu ambao walipitia kipindi kile walikuwa na kupiga mateke, Mwamnyeto, usituzingue. Sasa hivi pengine unapigiwa sana simu.
Sasa wanakutafuta kupigia simu.
DM zinajaa sana.
Tuseme labda ni mmoja tu basi. And
Huyo mmoja ndo alikuwa anakusumbua sana.
alikuwa ananisumbua sana.
Alikuja kucheki baadaye au
Nilikuwa naishi naye kama vile mwenzangu, nakuwa nakaa naye kabisa. Lakini alipata soja pili kama sina kitu na akapata ujauzito. Kwa hiyo akawa mimi sitaweza kumsaidia. Na nimwambia usitoe, akasema azao sitabdia, akatoa ile. Kwa hiyo pia aliniacha kwa sababu sina kitu.
Sasa hivi
Na muda kidogo sijaongea naye. Sasa hawezi kunitafuta tena sababu aliniambia kabisa kwamba mimi na wewe.
Basi.
sasa Mwamnyeto, pengine kuna naamini kabisa kwenye maisha kuna kuja kustaafu pia mpira. Wewe kama mchezaji, plani zako baada ya kustaafu nini? Maanake tunaona wachezaji wengine labda Ulaya wakisha staafu wanaenda kuwa wachambuzi au mwingine kuwa kocha au mwingine kuwa manager kwenye vilabu na kadhalika. Wewe vipi?
Mimi binafsi yangu mimi nataka kuwa kama vile mshabiki tu, mimi niangalie mpira, nikae kwangu niangalie mpira basi.
Mshabiki.
Sijui lakini mbele, lakini sitajihusisha kocha wala meneja.
Kwa nini labda hujapenda au hujatamani kuwa hivyo?
Amna, sijatamani tu. Natamani mimi ndio muda ambao kupumzika na familia.
Utamani kuwa na stress tena za mpira kwa sababu wanasema mpira ni stress.
Na sasa tunazipata, tunaziona saa hizi. Kwa hiyo muda huo ni muda wa kupumzika na familia.
Mwamnyeto kwa sasa hivi ni mchezaji wa Yanga. Lakini upande wa Yanga kulikuwa na wachezaji wengine ambao walikuwa na nafasi kama za kwako. Kipindi hicho pia alikuwa na mafanikio kama ulivyokuwa nayo. Lakini sasa hivi ukiwaona mtaani pechi ya lolo hawana kitu kabisa.
Ndio.
Darasa kwako ukiwaona wazee wa aina hiyo ambao walipitia kwenye njia fulani hawakufanikiwa, sasa hivi wana maisha magumu. Nipe picha yako ya baadaye, na ukiwaona unawaonaje na wewe unajiona vipi baadaye ukistaafu soka?
Tumeshapata funzo kwa waliopita huko na wapo pia tunawaona mabrother zetu wametuzidi kucheza mpira mpaka sasa wamestaafu, kweli maisha yao sio mazuri. Kwa hiyo sisi kama vijana ambao tunachipukia na mpaka sasa tunacheza, wenyewe wakasema kitu unachokipata hata kama ni kidogo, kila kitu ni kuweka malengo tu basi. Lakini wenzetu zamani walikuwa wanaile kwamba kila siku nitapata, nitapata, nitapata. Mwisho wa siku ndio unapata kweli, lakini hajajiwekea malengo. Shaweka malengo kwamba kila siku nitapata. Kila anachokipata hajakiwekea malengo, anakitumia kinaisha. Kesho tena nitapata tena. Lakini sisi sasa hivi vijana sasa hivi tuseme unachokipata hicho ndio unakiwekea malengo. Yaani mtu una malengo kabla hela hujaipata. Kwa hiyo ukiipata tu basi unaifanyia kitu cha umuhimu.
Beka, wanahusisha sana masuala ya kishirikina katika ligi ya Tanzania. Pengine wewe kama mchezaji unaamini kwamba mambo yapo?
Wenyewe kwamba mambo yapo 50% katika mpira, sababu kila mmoja anajitetea na sababu hii ni kazi na unapata riziki. Kwenye kazi hapakosi chuki bwana. Si mnajua kwenye kazi hapakosi chuki, lakini wenyewe kwamba usiamini kwa 100%. Kwa hiyo kila kitu Mwenyezi Mungu ndo anapanga riziki. Yaani wewe hata uniroge vipi, hata unifanye vipi, Mwenyezi Mungu kama hajapanga kuniroga basi yeye ndo anaweza kunizuia.
Mwamnyeto, kabla ya kufanya extension ya mkataba wako na Young Africans, taarifa zilisema ulikaribia sana kusaini Simba. Ni taarifa za kweli kwamba ulikaribia kusaini Simba?
Tuseme alikuwa ni za kweli au sio za kweli, maana mimi kila kitu huoga mambo yangu wa swala ya kusajili huwa namwacha meneja wangu, mimi sishirikiana kitu chochote wala sitaki kushiriki. Mimi kazi yangu ni kucheza mpira tu basi. Kwa hiyo mambo ya wapi nitakwenda, wapi nitasaini, mambo yote namwacha meneja wangu Kasa Musa ndo anaongea na hizo vilabu. Kwa hiyo akiniambia tumefikia hapa kwa hela ambayo mimi nimeitaka au kwa maslahi ambayo mimi nimeyataka, basi mimi ndo sehemu hiyo na saini.
Ulipokea simu gani ya ushawishi kutoka kiongozi wa Simba?
Sijapokea simu yoyote, maana mimi huwaga watu wengi sana wanitafuta. Mtu akinitafuta pia namwambia kwamba mtafute mtu fulani. Sitaki mtu kuongea kwa masuala ya mimi kusajiliwa.
Kelele za mashabiki. Kuna kipindi Mwamnyeto ana ubora, Mwamnyeto hivi, Mwamnyeto vile. Huko kwenye mitandao ya kijamii, na bila shaka hayo yanakufikia, yanakuumiza kwa kiasi gani?
Ndio.
Kwa kuongezea Mwamnyeto,
Sema kwa mchezaji unaumia, lakini muda mwingine unapata changamoto tu. Hii ni changamoto katika maisha na mchezaji kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo zile nazipokea, Nzuri nazifanyia kazi, mbaya naziacha. Mtu kukusema sio kwamba ujue mtu anapokusema ujue una kitu. Ila hicho kitu ukifanyie kazi au hicho kitu wewe kimepotea kwako. Kwa hiyo napokea, nafanyia kazi, najua wapi nimekosea, wapi nirekebishe ili nizidi kuwa bora.
Swali langu la mwisho kukuuliza wewe. Kulikuwa na kauli mbiu za Pacome Day. Kulikuwa na kauli mbiu ya wachezaji tofauti mpaka Maxi, Azizi na vitu kama hivyo. Watu walikuwa wanasubiria neno
Mwamnyeto.
Mwamnyeto. Katika majina mawili, lipi ungechagua litokee? Nondo Day au Mwamnyeto Day?
Mimi nasema kwamba hii yachaguliwa na mashabiki. Watakaochagua wao ndio hilo hilo lipite.
Kati ya lipi na lipi?
Hilo Mwamnyeto na Nondo. Watakachagua wao hilo hilo lipite. Sababu yote ni majina yangu na yote nayatumia.
Unafikiri labda ingeleta picha gani na ilikuwa na kitu gani? Kwa sababu navyosikia hata kambini wachezaji walikuwa wanasema sana kwamba tunaisubiria Mwamnyeto Day. Ni mchezaji gani ambaye alikuwa anasema sana tunaisubiria hiyo siku?
Kabla kwa hajaondoka ni Morrison. Hapo mpaka kwa anamwambia Eris kabisa kwa akija kule. Anamwambia president bwana Mwamnyeto lini, Mwamnyeto lini? Anamwambia ni kama Mwamnyeto lini, lakini subiri siku yake itafika. Ndio mtu ambaye anasumbua sana Morrison.
Na ulitamani itokee au ulitamani isitokee kabisa?
Hamna, waga wenyewe wanachagua kutokana na mechi. Kwa hiyo kama itakuja kwangu basi nitasema inshallah, kama haitakuja basi itaendelea.
Umemzungumzia Bernard Morrison, mmoja kati ya wachezaji ambao kwa nje wanaonekana ni wasumbufu sana. Hata uwanjani pia anaonekana anakaa usumbufu kake. Ukiachana na masuala yake ya nje ya utani na nini na nini, Morrison ni mtu wa namna gani?
Yaani sema Morrison ni mtu ambaye mtu kama ni mtu wa kawaida, lakini ni mtu ambaye anapenda sana utani na vituko. Yaani utegemei sema matafanya kituko basi hapo anafanya. Ndio maana tupenda kama kumbuka tualikwa Ikulu na president. Akataja jina la mtu mwingine akasimama yeye.
Akasimama.
Baadaye wewe kutajua yeye hajasimama. Kwa hiyo ni mtu ambaye vituko ni ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Yaani mtu ambaye kukaa naye huwezi kuchoka kuwa naye kukaa naye.
Na ni mchezaji gani ambaye ni msumbufu sana kambini, yani anakufuata anakuletea kesi kesi nyingi, kapteni hivi hivi?
Bwana Nkane bwana anasumbua. Nkane anasumbua jamani.
Kati ya Nkane na Faridi Musa, nani anasumbua sana? Anakaa usumbufu fulani ka kukufanya wewe ujisikie amani hata kama umekuwa forward.
Nkane. Nkane au Kibwana. Tumeona masumbufu pia Kibwana. Faridi sana, Faridi mwongo sana, mwongo mwongo.
Mongo mongo.
Lakini Kibwana na Nkane watu wanasumbua, wananisumbua sana.
Kwa hiyo kwa upande wa Morrison pia kama mna misi fulani hivi.
Sana, vituko vyake sana. Ukikaa naye hivi huwezi kuchoka kuwa naye.
Na wewe sio msumbufu?
Mimi sio msumbufu.
Wewe una sifa gani?
Kama unavyoniona hivi, ndio hivi hivi.
Mwamnyeto, wewe ni captain.
Naam.
Kuna wachezaji wa tofauti tofauti wako pale, wako Yanga. Lugha tofauti. Una uwezo wa lugha ngapi ambazo ukazitumia? Na kama unazungumza Kiingereza na pengine na Kiswahili, Faransa, Waarabu wanakusumbua kwa kiasi gani?
Sababu kwa lugha zao kuna sehemu nyingine kutana na refa na timu pinzani wanaongea lugha moja, wewe hujui hata moja. Sasa labda utajua kitu ambayo kusalimiana tu, Kifaransa unaweza kusalimiana. Sababu ushazoea wanaongea kina Mayele pale labda kina salimiana, lakini kuna vitu vingine kama maneno mengine akiongea huwezi kujua. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kwetu sisi hapa tukienda ugenini na marefa wale ambao wanaongea labda Kifaransa na lugha nyingine.
Ila ungenge upo. Kabisa.
Upo, unakuwa kila mtu akiongea anaelewa na anaweza kuongea.
Okay, Mwamnyeto, pengine wewe wakati unaanza kucheza mpira, kuwa team captain ilikuwa ni ndoto yako au ilitokea tu katikati ya safari? Na kama je ilikuwa ni ndoto yako, kuna ni captain wa aina gani ambaye unamwadmire wewe, whether ndani ama nje ya Tanzania?
Kwanza huwaga kiongozi unatokana na jinsi mtu mwenyewe alivyo na ni tunu labda useme ya Mwenyezi Mungu alikujalia. Mimi tokea nipo timu yangu chini kwa Majengo, mimi ni kiongozi, mimi ni captain. Kwa hiyo hata nilipokuja Coastal nao pia wakanipa pia ule captain. Kwa hiyo ni labda sema ni kitu ambacho nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu tu. Kwa Kiongozi kila sehemu napokwenda, nashukuru kila sehemu napokwenda watu wanaona kabisa kama nafaa kuwa kiongozi.
Okay.
Kwa nje huko nani anayekuvutia captain ambaye ulitamani mimi bana ni kama napita kwa fulani captain?
Niseme John Rafael Bocco.
Okay. Ndani.
Nondo, kwenye ile series ambayo ulikuwa unazungumzia kwenye matukio ya Simba, matukio umezungumzia tukio moja la Mpili, na tukio jingine ni lipi ambalo linaishi kwenye kumbukumbu zako kwenye dabi?
Wakati
Kwenye dabi. Sina zaidi ya hilo tuseme.
Kuna dabi mlicheza, ilikuwa ni kama sikosei, ilikuwa ni nusu fainali ya FA, ilichezwa kwa Mkapa na mlifungwa na Simba mabao 4. Kipindi kile alikuwa kina Papi Shishimbi kama sikosei, kina Papi Shishimbi walikuwepo na ndipo ilipotokea issue kwamba wewe unatakiwa na Simba.
4-1 ile. 4-1.
Baada ya hapo, baada ya ile mechi yalizungumzwa maneno mengi mengi sana. Kitu gani kama kapteni ulikuwa unazungumza na wachezaji wenzako?
Nadhani labda samani kidogo lakini itakuwa umechanganya. Mimi Simba nafungwa nne mpaka sijakuja Yanga.
Ulikuwa hujakuja Yanga, okay. Aya, tujibie kwenye hili hapa. Moja kati ya moments ambazo wachezaji wa Yanga wanazifurahia ni kucheza fainali ya kombe la shirikisho, japokuwa hamkuwa mabingwa.
Ndio.
Lakini kuna kitu gani ambacho kwako wewe kiliwahi kutokea mkiwa Young Africans kinakuumiza sana na ungetamani ni huenda mngefanikiwa zaidi ya pale, kingewapa kama mngekuwa kama sehemu ya historia ya Young Africans?
Nadhani tungeweza kuchukua kombe ile, basi tungeingia katika historia ambayo isingeweza kufutika katika maisha ya mpira. Kuweza kuingia shirikisho mpaka kufikia fainali za kuchukua kombe. Lakini hajaweza kufanikiwa kuchukua kombe. Lakini mpaka sasa tumeingia katika historia ambayo kuna wachezaji wamekuja Yanga na wakapita, walifika mpaka fainali hapo. Kwa hiyo waliokuja nao kucheza hapa watasikia stori zetu kwamba alikuwa mtu fulani fulani mpaka timu ifika fainali. Hiyo ndio kitu ambacho mpaka tunajivunia kwa sisi tuliokuwepo mpaka kufikia hapo.
Labda tumalizie, tumekuchosha sana, lakini Mamelodi Sundowns, kipindi hicho Yanga anakutana na Mamelodi Sundowns, wewe ulikuwa captain na ulikuwa uwanjani.
Yeah. Yeah.
Scenario ilivyokuwa imetokea ukaonekana mwenyewe kama unashangaa kama captain, na baadaye kwaja malalamiko mengi kwamba captain ndio ambaye kasababisha, pengine itakiwa uende ukamforce refa kwenda kuangalia kwenye VAR mara baada ya pale. Au unaweza kutuelezea scenario jinsi ilivyokuwa imeenda na kwa nini ulikuwa umedelay?
Hamna, kwa sababu tukio lililotokea na mimi nilimfuata kwa hata picha pia ninao kwa mimi na Jerasi Mkude. Nilimfuata pale tukamwambia nenda kaangalia, lakini cha ajabu mpaka sisi tukashangaa wakati goli na linapigwa ile tukio, ile VAR ilizimwa. Akasema kwamba pale VAR haionyeshi, mimi nasikiza kutoka. Kwa hiyo subiri nichukue maamuzi, nisikize hapo ndo nitachukua maamuzi. Kwa hiyo tumlazimisha pale, na kwa tukiangalia VAR pale, VAR haikuwa haionyeshi, imezimwa kabisa. Kwa hiyo anasikiliza kutoka kwa watu ambao wa juu. Kwa sababu siwezi tena kumforce tena aende kwenye VAR wakati VAR pale kanaonyesha kwamba VAR haionyeshi. Kwa hiyo mimi nasikiliza huku, mimi tena siwezi tena kuniwekea yule, mimi nikasikiliza. Kwa hiyo nasikiliza yeye na kutoa maamuzi yeye.
Na mliuliza kwamba ile VAR ni mistake ilitokea ikajizima au waliwajibu?
Walisema kwamba yenyewe mtandao sio ilikuwa nini, kwa ilizima tu.
Mwamnyeto, kuna dhana
Kwa scenario hiyo hiyo, kwa scenario hiyo hiyo. Sorry, kwa scenario hiyo hiyo. Wangekuwa ni Waarabu, wanasema kama angekuwa ni Waarabu pengine kungekuwa na force kubwa sana ya mpaka kitu kingine kingetokea. Kama wachezaji mlikaa mkasema kama angekuwa timu za Uarabuni pengine wangepata haki zao, au muona kama imepita soft tu.
Ile ni falsafa yao. Lakini sisi kwa sema kwa huku Tanzania watu wengi wanamtegemea kapteni ndo akamlalamikia refa. Lakini upande wa Arabu kitu cha labda wamefundishwa tokea labda kwenye academy zao kwamba tukio likiwa la utata wanakuja mpaka hata benchi la ufundi unaona wanatoka wote benchi la ufundi na za jioni wakaenda kumzonga refa. Lakini sisi kwa Tanzania tunataka kapteni ndo aende pale kumzonga refa peke yake.
Mwamnyeto, kuna dhana imejitokeza ama imejengeka. Young Africans imekuwa mkifanya matukio kama ya kulipa visasi katika siku za karibuni, labda timu imewafunga na nyinyi mtafunga magoli kama haya. Huku nje ukizungumza na mashabiki wengi wa Young Africans wanasema wanaitamani sana Mamelodi kwa mazingira ya kulipa kisasi. Nyinyi kama wachezaji sasa ndani, imetokea mmekutana nao au na nyinyi mna passion kama hiyo ya kutaka kukutana nao ili mfanye hicho ambacho kinaitwa kulipa kisasi?
Hamna, kama itatokea basi tunawakaribisha na tunapenda pia itokee, lakini kusema kulipa kisasi la kumfunga mtu goli nyingi labda ametokea tu siku uwanjani tunapowakamata Ndio goli itakapokuwa nyingi. Lakini katika mpira ushindi ushinda goli moja pia ni ushindi. Lakini tuwaomba sana siku tukutana nao tena ili wajue kwamba walitoka kwa udhulumishi.
Asante sana team captain.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.